Nimwamini nani?
Ye, aya wewe, aya wewe. Ya mizimu ya kina Ngemba, ya kina Waja yuyu. Aya wewe, aya wewe, aya wewe. Mizimu ya kina Ngemba.
Ona sasa, mitihani gani tena hii inanikuta mpaka nanusurika kufa. Hakika shangazi yangu sio mtu mzuri, shangazi yangu ni mtu mbaya sana, tena ni muongo. Maana maelezo niliyopata kwa Nyau na anavyonieleza yeye ni vitu viwili tofauti. Na kama ameweza kutaka kumfanya vibaya mtoto wake alomzaa kwa uchungu, atashindwa vipi kunitoa kafara mimi, mtoto ambaye hajui hata uchungu wangu? Hapa kuna cha kujifunza hapa. Lakini na nitaamini vipi maneno ananiambia Nyau? Kwa sababu mpaka dakika hii sijui ni muamini nani. Ingawa maneno ya Nyau kama yana ukweli ndani yake, lakini pia vile vile siwezi kuyaamini moja kwa moja. Nishapata jibu. Kuna yule mtaalamu Ano Baba, mara nyingi huwa namuona yupo karibu sana na shangazi. Natumaini nikimfuata yeye upo ukweli atakaonieleza.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma kamtafuna mwanawe mama, kamgeza kitumbua. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma kamtafuna mwanawe mama, kamgeza kitumbua. Haya, funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma kamtafuna mwanawe mama, kamgeza kitumbua.
Aja! Eh! Eh! Ehe. Bwana Kisofa.
Naam.
Leo umeujua umuhimu wangu. Ulijifanya wewe ni gwiji wa magwiji. Ulijifanya wewe mchawi wa wachawi. Leo hii umemfuata mtu ambaye unajua kabisa anaweza akakusaidia. Ehe, una shida gani Bwana Kisofa?
Nachokuomba Bwana Chumvi, tusameane. Tugange yajayo nyoa nakwambia. Bwana Chumvi, sasa hivi bwana umelanduka. Yaani umechangamka, mtaa mzima watu wanakujua. Yaani umekuwa kama kachumbari ilotiwa ndimu, umelanduka. Bwana Chumvi, mimi nina matatizo. Matatizo yangu aliyoleta hapa ni mdogo wangu. Mimi alikufa katika mazingira ya kutatanisha, alinifia mikononi. Yaani alianza tu kichwa siku hiyo hiyo, siku moja hiyo hiyo, na siku hiyo amekufa. Na tulivyoenda kumuosha nikaona kama ananikonyeza, nikasema kweli hapa hii ni mambo ya shiriki. Na bado tulivyoenda kumzika pia nampokea ndani mule amenikonyeza.
Hasa mjomba Luna, mbona siku hizi kila nikija kwako sikukuti?
Mjomba, pale kwangu nimepata matatizo kidogo. Ile biashara yangu si unaielewa. Kwa hiyo nikawa nimepata kama mwanafunzi, nikawa nimekaweka mle. Kuna mteja wangu mmoja hivi anaitwa Chendu. Ni mteja wangu wa muda mrefu sana mjomba. Na yule bwana huaga tunaheshimiana, hata nikipata tushida tudogo nini ananipiga tagi. Sasa yule bwana alivyokuja, kaambia bwana nenda chumba namba 2. Unaona alivyoenda kwenye kile chumba, kumbe kile chumba yumo mle ni mdogo wake. Mjomba, huyo mdogo wake ni mwanafunzi. Kwa hiyo sasa mimi sikai pale, naogopa yule Chendu kwa tafalani aliyoniletea hivi majuzi, asije akaniletea pira.
Kwa hiyo kwa sasa mjomba unaishije?
Mjomba, mimi naishi hivyo hivyo, si unajua kidogo mimi mzee wa mjini hapa.
Afu nilikuwa na vijiakiba vyangu kidogo benki pale. Kwa mimi mjomba naishi.
Nikamwangalia kanipiga kijicho cha hatari shwa. Nikaona leo bwana Chumvi, Mungu amekupa karama hii, amekuongoza, basi naomba unisaidie, naomba nitatulie matatizo yangu ndugu yangu.
Acha. Ah, funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma, kamtafuna mwanawe mama, kamgeza kitumbua. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma. Ayo, funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma. Walimwengu, walimwengu wabaya. Kisofa, sijali kama tuliwahi kukosana, ndio, na nitakupa tiba ishi ngumi nyekundu usinipe, ila tutakatana kwenye deni lako. Hii tiba ilikuwa 300,000, lakini acha tuifanye 200,000 kwa sababu unanidai 200,000. Kitu ambacho ukijui mdogo wako Kibisa hajafariki, bado yuko hai anapumua. Tena uzuri umewahi sana kwa mganga Chumvi Nyingi hapa. Huyo mama ambaye aliyeweza kumweka kama msukule katika nyumba yake alipanga baada ya kurudi safari amkate ulimi, lakini kwa sasa hivi anaongea na bado yupo anaishi, japokuwa amekula vumbi la usoni.
Bwana mganga, mimi naomba unitajie.
Sio nikutajie tu, nitakuonyesha. Mimi sio mganga mnafiki wa kuwaficha wachawi. Mimi nitakufungulia kwenye TV yangu asilia, utaona kilichomsibu mdogo wako kuanzia moja mpaka mwisho, na anapitia maisha magumu sana. Haya pechoa, haya pechoa baba pechoa, haya pechoa wewe pechoa, pechoa tena. Haya pechoa, haya pechoa wewe pechoa wewe. Haya pechoa wewe pechoa baba. Haya pechoa, pechoa wewe pechoa kule.
Ai! Na inaniuma sana mjomba kwamba hamji hata kunitembelea mara kwa mara. Je, nikikamatwa mimi kwenda jela mtakuja kuniona mjomba?
Sio shida kuja kukuona tu. Na wewe unatakiwa pia uje kuniona mimi mjomba wako.
Mjomba, wewe ninachokijua mimi na ninavyosikia hauna kwako. Umeelewa? Unaishi kwa jamaa mmoja hivi anaitwa sijui Kisituli Manyi, wanamuita Manyi Kisofa. Wewe ndo unakokaa mjomba.
Lakini si ndo kwangu? Ndo kwangu napolala, napokonda, napoamka. Wewe unakuja pale pale napokaa kwa rafiki yangu, njoo unisalimie. Afu tuone kitatokea nini.
Yaani kwamba ni kwako au kwa Kisofa?
Ni kwangu, si ndo napoishi?
Bana, unajua hii dunia inachanganya ngani. Wakati bahati wewe ndo unapoishi pale, yule jamani geto lake, wewe unasaidiwa tu. Na maana unaponiambia ni kwako, unanichanganya tena mjomba.
Hapo hapo unaposema mimi kwa rafiki yangu, lakini mimi ndio hapo hapo napolala na napoamka. Kwa hiyo uwe unakuja kunitembelea mjomba.
Mjomba, mimi nitakuja kukutembelea. Lakini na wewe mjomba, umeshakuwa mtu mzima, wewe umekuwa, jiongeze wewe na kwako.
Sawa.
Mimi naenda kwenye bao pale kunywa kahawa.
Sawa mjomba, lakini karibu sana.
Haya, sawa.
Wewe kijana, nilikuwa nataka unisaidie ndoo kupeleka nyumbani.
Bi mkubwa, leo nimechoka. Hata mwenyewe na watoto wako, kawatume watoto wako au kaangalia watu wengine wanaopita. Sio kila siku mimi. Leo sikubebe bi mkubwa, kwa hiyo tusameane. Mwenyewe sina muda, muda wenyewe kudownload huu.
Wewe kijana leo umekataa kunibebea ndoo zangu hizi. Alafu wewe kijana wewe. Utaona kijana wewe.
Wasema nini mwanangu Zungu? Ni bibi nyingine jao sana. Yaani mabibi wengine hapa mtaani. Jao sana mwanangu.
Na bibi gani tena mwanangu? Mbona kama unalocha hivi?
Si yule bibi mkubwa pale mtaani, pale mtaani kwetu. Yule mkubwa tunapopita pitaga mixer kututuma tuma dukani pale.
Yeah.
Sasa leo nimekutana naye asubuhi anasema eti nibebe madumu yangu nipeleke nyumbani. Mimi leo nimemgomea, leo nimemkazia.
Sema mwanangu unalocha kinoma na umezingua. Sasa mwanangu kwani ungebebea ungekosa nini? Maana yule pale sana mama yako tu mwanangu.
Unajua unazingua dakika ya mwisho.
Sio kukosa nini mwanangu, mimi sio kila siku nikipita pale namsaidia, sio mara moja, sio mara mbili, kila nikipita pale nibebe hicho, maana nilikuwa sijui kanichukulie nini, sijui kanichukulie hicho. Mimi saa nyingine hata hadi nyumbani saa nyingine bibi mkubwa na mkazi yake, leo sichoti, leo siendi dukani, leo sichanji kuni, sifanyi hiki leo. Sasa sehemu bibi mkubwa kumkazia mimi na wakaziaga one time moja.
Boy, yaani ungekubali maana yule pale yani lika lake kama mama yako wewe. Kwa hiyo sometimes unapomkataa katalia anakuwa jao sometimes. Unajua zile pale. Mwanangu vitu vingine yani unakuwa na flash tu unachukua unaenda unakinga unamletea. Kwani vipi? Kwani kuna mbali gani pale na hapa?
Haina hiyo. Haina hiyo, ishagoma imepita. Yaani mimi nikigoma nimegoma kweli, nimekataa kumchotea, nimekataa kumbebea, simbebei.
Wakuu, mimi leo nina malalamiko. Kuna kijana amenidharau sana. Sasa nataka kijana huyo awe msukule wangu au awe ndondocha wangu humu ndani.
Mdogo wangu Kibisa, kunywa maji upate nguvu. Maana ushakunywa panado, inabidi sasa hivi unywe maji. Sawa?
Kaka, mimi naumwa sana, kichwa kinaniuma sana.
Ndio, si ushakunywa panado, itatulia tu, kichwa kitatulia. Kunywa maji kidogo. Kunywa maji. Kunywa maji. Ah. Vipi? Kibisa. Uli. Bwana. Kibisa. Tulia kwanza mdogo. Kibisa. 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 Kibisa.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma eh. Kamtafuna mwanawe mama, kamgeza kitumbua. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma eh. Kamtafuna mwanawe mama, kamgeza kitumbua.
Longa miyangu, longa miyangu.
Samahani sana. Mimi nimekuja, kuna jambo nilikuwa naomba unisaidie. Unajua wewe upo karibu sana na shangazi yangu, na muda mwingine unakuja pale nyumbani mnaitana kisirisiri, sijuagi mnaongea nini. Ila mimi nina shida na naamini shida yangu wewe ndio utakayeweza kunisaidia.
Kwa nini umeuliza hilo swali?
Yaani mimi mpaka dakika hii sijui shangazi yangu ni mtu aina gani. Kwa hiyo nimekuja kwako, naomba uniambie shangazi yangu mimi ni mtu aina gani? Maana kuna kazi ananituma ambazo hata sizielewi na napata majibu tofauti tofauti.
Sawa, nimekuelewa. Kuuliza ni kutaka kujua mambo yanayokuzunguka. Shangazi yako alishai kufikaga hapa na lengo lake lilikuwa kuhitaji heshima, tena heshima kubwa, kwa maana hapo mtaani anadharaulika sana. Kwa hiyo basi mimi nilimpatia heshima hiyo, nilimwekea ulinzi ndani ya nyumba yake, kuzunguka nyumba nzima pamoja na kiwanja chake. Lakini shangazi yako hakulizika na hicho, alikuja tena kwa mara pili kuhitaji heshima zaidi. Hapo ndipo nilipomwambia nenda Tanga, huko ndipo ulipokuwa mwalimu wangu, alinifundisha hii kalama ya uganga. Cha ajabu alikwenda kuchukua uchawi wa kutisha.
Kwa sababu ya uchawi huu kaufanya mwanamke, tunatakiwa tumuite Maimuna aweze kukwambia nini unatakiwa kukifanya. Umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo tulia hapo tuzungumzie Maimuna aje.
Samahani mganga Chumvi. Mimi nitaweza kuongea naye Maimuna?
Utamuelewa sababu anaongea Kiswahili tu.
Okay.
Unasema nini wewe? Unasema nini wewe? Unasema nini wewe? Unasema nini wewe? Ah, unasema nini wewe? Wewe unasema nini wewe? Unasema nini wewe? Ah, unasema nini wewe? Unasema nini wewe? Ah, unasema nini wewe? Haya, Maimuna dada, unasema nini wewe? Maimuna wewe, unasema nini wewe? Ah, unasema nini wewe? Ah, unasema nini wewe? Unasema nini wewe? Ah, unasema nini wewe? Aya. Binadamu wewe. Binadamu wewe.
Ne binadamu.
Habari yako binadamu eh?
Salama.
Uko mzeni mzeni eh?
Mzeni mzeni.
Basi mimi naitwa Maimuna kutokea katika katika. Mdogo wako amerogwa wewe. Halo. Hapo kwanza ngoja nicheke.
Na hapo napokuambia, na hata wewe anakutumia ili kukamilisha mipango yake. Usichokijua, shangazi yako alikuwa na ugomvi na mzee Matimbwa, na ugomvi huo ulipelekea mpaka baba yako kuingilia. Sasa shangazi yako hakupendelea hilo jambo, ndipo alipoamua kumwangamiza baba yako, kisha akamuua mzee Matimbwa kwa sababu alikuwa anataka kiwanja kilichokuwa mbele yake, na kiwanja hiko hakikuwa mali yake. Na hivi ninavyokuambia, yupo katika harakati za kumwangamiza Nyau, kwa kuwa Nyau ndo mwenye hati miliki ya kile kiwanja pale. Anaamini akimuondosha Nyau atamiliki kile kiwanja. Hiyo ndo kazi ya shangazi yako.
Mungu wangu, nashukuru sana mtaalamu. Mimi yote awali nilikuwa sikuyajua, maana yeye hakuniambia hivyo. Alichoniambia yeye baba yake Nyau ndo alomuua baba yangu. Na isitoshe mimi kazi anazonituma shangazi ni ngumu na nyingine ambazo zipo chini ya uwezo wangu, lakini nafanya tu ili kumridhisha shangazi. Lakini mpaka hapa tulipofikia naona mimi zinanishinda kabisa. Sikudhani kama shangazi atakuwa ni mbaya hivyo.
Ila nitakupatia dawa, kwa kuwa najua wewe upo ndani ya kiza, hujui ulitendalo. Nitakufunga dawa kwenye mkono wako, hii itakuwa kama kinga kwako.
Ha, nataka nikusaidie sasa, umenielewa eh?
Naam, naam.
Oh, kiti yangu itakupa dawa uende fukia kwa huyo mama mlangoni kwake eh?
Sasa kiti?
Ndio.
Mimi nina shida moja. Nitawezaje kwenda kufukia pale? Mimi sasa wataniona.
Hakuoni mtu, nataka kama akikuona hakuna shida yoyote. Hautaki kuogopa, wewe ni mwanamume bwana. Halo. Vipi lakini wewe umeoa?
Ah, mimi bado sijaoa. Mweupe.
Hujaoa eh?
Eh, bado mweupe.
Tafuta mwanamke uoe, kupata dhambi na mbele jina sizitakiwi mbele ya Mungu, sawa eh?
Sawa sawa.
Eh. Sawa basi, atakugea dawa kiti, alafu mwisho wa siku utakwenda kuchimbia pale, alafu maelezo mengine atakwambia kiti, sawa? Amina, safi ile sasa.
Safiri mama.
Eh. Haya Maimuna ndoboka kwao Maimuna huyo.
Aya. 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 Pole. Sio pole, 200,000 yako ndio shakuisha hivyo. Maimuna akasemaje?
Maimuna mimi nimemuelewa. Kaniambia wewe utanipa dawa. Ya kwenda kufikia pale kwa yule bibi. Mwana nikamwambia bana, mimi nina hofu nikienda kufikia pale hawatoniona. Akasema hawatoniona.
Hawatokuona, hiyo limeisha.
Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Ninamwamini eti hataki niamini, kumbe ana wake anayemwamini. Sijui niwe mpagani ama nifuate dini au maseke, sielewi jamani. Anitende wema niende zangu nionekane fala, unilipe kisasi tukakutane kwa Mola. Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani?
Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani?